What happened?
Manze ni manager alini confuse, akaniambia sijui wewe fika saa 2:30.
Ah.
Ningerauka hapa hata saa 1 hapa, yani sikuwa najua, yani poleni sana.
Ukoaje lakini bro?
Niko fiti sana.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Long time.
Tunaendelea tu.
Naona chuma bado unapiga vizuri.
Chuma hatuwezi acha. Lakini sasa tunacheza, tunapiga chuma ya ngumi. Sasa hii si chuma ile ya kuinua ovyo ovyo.
Sio ile ya usanii ya swag.
Si ile ya usanii. Sasa hii ni yani lazima tuweke mwili tuweze kujibeba, unajua. Yes.
Na sasa kwani hiyo ngumi hujaacha? Si iliisha ikatoka hivyo na ishatoka.
Hapana, hii ni lifestyle.
Walai.
Ngumi si ni mikono zako ziko uko nazo yani milele. So hii ni lifestyle. Whatever happened pale vurugu ilikuwa tu ni debut, unajua? Introduction.
Umeingia full full.
Niko full full.
Walai.
Sasa hii kaa mbaya. Wasanii wa Kenya yani nawakaribisha.
Uko full full.
Full full.
Una train sasa?
Sasa hii na train, tumerudi camp, I think nimerudi 2 days ago.
Yes.
Nilikuwa nimepumzika kidogo.
Yes.
Lakini 2 days ago nimeingia tena gym.
All right.
Tuna train. Na naomba wasanii wote wa Kenya wajitayarishe kupigwa.
Na ulisema kwamba next match unataka kwenda Uganda.
Uganda tunataka of course hii yenye ilikuwa tu Shakibu alibahatika akabeba hiyo usiku.
Na Shakib. Yes. Yes.
Lakini kivyangu niliona bado anahitaji pia kupigwa vizuri sana. So preparation yangu nilikuwa nimetrain for only 20 days.
Yes.
Alafu hiyo I think a day of weigh in ile tulikuwa tumeenda kupima kilo.
Yes.
Nilishikwa na kifua, yani nilikuwa na homa ingine kali sana. I had a dry cough. So hizo ndio vitu pia zilichangia. Hatukuweza kuendelea sana.
You are not at your best.
Yes. Yes. So mimi na feel yani mara yangu ya kwanza.
Alafu ilikuwa ni mara yako ya kwanza pia. Na yeye Shakib ashaingia kwa ring mara mingi.
Sana sana. Na ukiangalia vizuri nilimpea good time pia.
Arrow Bwoy, ulimpatia pia a good time.
Yeah, man. Yes, hakuja tu hivyo rahisi hivyo. Unajua watu wenye waelewi boxing kuingia kwa ring hata round moja haikuangi rahisi. Unaona hata
Niulize mimi nimekuwa sana katika hii field ya boxing.
Mapro wanaingianga hivi round moja mtu amepigwa.
Round moja tu. Hatari sana.
So yeah, ilikuwa mimi nilijibamba. Ni another side of me yenye sikuwa najua naweza ifanya. Kwa maisha yangu sikuwa na naweza sema ati naweza simama hivi kwa ring nipigane professionally.
Ya nyumba hapa.
Yeah, man.
Anakwambia side chick, nani aliumba side chick jamani? Stingo moto moto kama za tai chi.
Nauliza huu.
Nani kaumba side chick?
Ndio tumekuja kuuliza hapa 47 kama mnajua sana hapa. Tuambie nani aliumba side chick?
Mauta, mauta, mauta. Ananipa mauta, mauta, mauta.
Anipa mauta, mauta. Aha.
Arrow Bwoy.
Yeah, man.
Naambia ndugu yangu.
Niko fiti.
Siku zimesalia chache bro. Tarehe ni 1, mwezi ni wa 8. Tunakutana Mass House.
Mass House.
Tukicelebrate 10 years za mama ya watoto wako.
Oh yeah, yes.
Utakuwa, I hope.
Yes. Sijapewa mwaliko rasmi.
Si kwamba ati saizi, oh.
Juzi walinipigia simu lakini sasa unajua alinipigia simu na hiyo simu mwaliko haikuwa, sikufurahia.
Ai, kwani unataka kualikwa wewe?
Lazima.
Kwa nini unaalikwa wewe?
Mbona kwani hao wengine hawajaalikwa?
Ai?
Wewe umealikwa?
Wewe huwezi alikwa.
Kwani mimi si mtu?
Hapana. Wewe ni baba ya watoto.
Of course, of course.
Yes, sasa unaalikwa nini?
No, kuna ile unajua mbali kuwa baba wa watoto, mimi ni msanii.
Yeah.
Na hii ndio kazi yetu.
Kweli?
So kama kuna my services are needed, lazima tu pia niambiwe. Kwa show kama hiyo naamini ni itakuwa live.
Kweli?
Niambiwe ratiba ya rehearsals itakuwa siku gani, siku gani. Na kama tu kuattend, hiyo kuattend tu nilikuwa nimeshajipanga na nakuja na timu yangu, nanunua ticket, nakaa pale kwa mafans. Na support mama, nione venye ana enjoy kwa stage, atuburudishe hivyo hivyo. Lakini kama ni kukanyaga stage, kuna tu mbinu zinafuatwa yani,
Kama nini ndugu yangu?
si ni ile tu kuambia mtu nitakuwa na show.
Yaani, yes.
Na hii show inaenda kwa tarehe fulani.
Yes.
Na hii tarehe tumepanga utaingia kwa stage dakika fulani.
Ndio.
Unaona?
Na hii stage utaperform ngoma moja, mbili, tatu, na tunaziperform live na tunafanya rehearsals hapa na pale na hivi. Unaona? Hivyo tu ndio information msanii anahitaji. Sasa mimi sijapewa hiyo information.
Mpaka saizi?
Ah, sijapokea information mimi yoyote. So, Simu si ni ile simu nilipigiwa na mama aka before nimwambie acha niangalie calendar amesha post.
Ushapigiwa simu? Kwamba hautakuwa.
Ah, ah, nilimwambia tu acha ni confirm cause timu yangu pia kuna bookings inapokea. So naweza pia jicommit ile side ingine ni pia tume double book. Unaona, which inaweza kuwa pia ni shida kwangu. So nilimwambia acha tu niangalie itinerary yangu venye iko and then after that nikwambie.
Calendar yako.
After 3 minutes naona social media imepostiwa nini Arrow Bwoy. So nikashangaa, nikashindwa nitafanyaje tena. So from then sijajua next step ni nini. So nilishindwa hadi kumwambia. Yeah, but yes, niliangalia calendar, my itinerary, kila kitu calendar iko sawa. Ilikuwa tuende Ethiopia, but nita cancel. Kama watahitaji service zangu kwa stage, I'll pull up.
Kwa hivyo utakuwa stage.
Siwezi jipeleka stage. Stage, kupanda stage. Nyinyi hamjui professionally kupanda tu stage. Mtu apandange tu hivyo. Ni kama kuingia kwa ring, ati wewe ingia kwa ring. Preparation has to, you know, Yeah.
To be done. Na si uende preparation.
Sasa nitaenda wapi?
Si kuprepare na mama watoto mali mali zoezi inafanywa.
No, mimi mwenyewe as Arrow Bwoy, mimi kama Arrow Bwoy huwa mimi nimejipanga. Lakini hapa hii si show yangu. Unajua, ni show ya mama watoto wangu. Of which kwanza nataka kuambia kila Mkenya mwenye ako huko nje, kupiga 10 years kwa industry si mchezo.
Kweli.
So pull up in big numbers. Go show her some support. Mambo yangu mi na yeye inakuanga ni personal of course, kuna zingine. But kama hii professional nataka tu yani team yake reach out to my team. Tufanye kitu. Yeye she even doesn't need to call me. Ako tu na watu wake. Wapigie tu watu wangu. Wanipange tu venye iko, kama in case nitahitajika. Cause mi si, nimejiangalia kwa poster pale siko.
Oh, hauko katika poster?
Official poster zilitoka, mimi siko saa. Mwakideu uta Unaona?
Mauta, mauta, mauta. Ananipa mauta.
Wapi? Njia gani amepitia? So we need to inspire people out there. Yes.
Arrow Bwoy, ule kwa haraka tu labda ulizaliwa wapi? Nairobi?
Nairobi mi nimezaliwa Huruma. Kidogo nikakuwa chokora kidogo. Nikatoka hapa nikapelekwa Uganda kusoma juu hapa nilikuwa nimeshaanza kuwa kichwa mbaya. Kusoma nikarudi. Kurudi nikingoja results zangu, nikakuwa pale City Market nikaanza kufanya kwa nyama. Kuuza nyama nini. Pia nikijaribu kuingiza mguu yangu kwa usanii pia. So nilikuwa natafuta pesa pale City Market, yani kapito ya kuingiza pia kwa biashara ya usanii.
It's true.
Yeah, so hapo ndo kutoka City Market sasa ndo nikaanza kuwa Arrow Bwoy sasa. Venye kazi yangu ya muziki ilishika, nikapia nikaeka
nyama kando kidogo.
Nikadelegate nyama. Nyama inaendelea huku nikishikilia pia hii ya usanii. Yes, so usanii ndio tumepigana nayo tangu 2015 mpaka saa hii.
So sasa hivi uko na how many years katika usanii? Hiyo 2015 mpaka sasa hivi 16 years. Kwa hivyo wewe na Nadia hapa hapa. 10, 10,
Nadia unajua, amenipata kwa industry, ni mtoto wangu kwa industry.
Lakini si ana celebrate 10 years.
Si ndio?
Mtoto wako na mwaka mmoja.
Nasema yani kwa industry ya muziki amenikuta mimi.
Amekuta wewe, yes.
So amenipata mimi kwanza street nimeshashika kila mahali. Yeah. Yes.
Naipenda sana. Lakini nyama bado inaendelea pia.
Nyama iko. Hata producer nimeingia hapa ananikumbusha nyama yangu iko wapi, nikasema nimeraushwa mbio, sijapitia kwa duka.
Otherwise story yenu tena ikatrend pale kwamba mama ndo aliweka, I think it's official kwamba amemaliza ile ndoa. Wewe hukuwahi kuweka?
Sisi mwanaume, ukiona mwanaume anasema ati huyo ako tu na kasoro yake tu yani.
Hebu niambie hiyo.
Mama ndo anakuanga wa kwanza kuweka eka, kutangaza msimamo.
anaweka
Sijaelewa ni kwa nini.
Mwanaume mbona atangazi?
Mwanaume of course unangojanga uone.
Yaani unapimianga, unajua hii kuachana sometimes inakuanga tupeane time kidogo
Yes.
tujievaluate.
Ndio. True, true.
Unajua mimi si perfect kama mwanaume pia, naamini pia pande yake kuna pia kasoro mbili tatu vitu zenye anafanya zenye maybe haziendi poa kulingana na relationship yetu.
Yeah. Yeah, true. Kweli. Kweli.
So sometimes ni poa kujipe time, muone, mjievaluate ni nini, what went wrong, ni nini tunaweza rekebisha.
Yeah. Yeah. True. True.
Na mkiona kabisa hiyo I make sense, basi hapo ndio sasa mnaanika kabisa mikono juu.
True.
Yes.
So wewe bado una hope. Ndio maana hujaandika chochote mpaka leo.
Ah, sasa mbona sasa uandike? Unajua ufai kuandika yani hata mbona uandike?
Lakini Arrow Bwoy.
Cause at the end of the day tukikuja kwa hii relationship hatukuandika kitu.
Lakini Arrow Bwoy. Arrow Bwoy, lakini huyu ni nani huyu?
Hakuna statement tuliandika, hey guys, I would like to let you know that tumeanza sasa.
Yeah. I'm now in a relationship.
Officially inakuwaga ni mdogo mdogo, vibe inakuja inajipa, tunaingia zone yeah.
Yeah. True, true. So hautawahi kuandika ama unasema once you confirm kwamba imeenda imeenda ndo utaandika? What are you saying basically?
Ukiona tu imeenda, of course sasa ni wewe jipe tu shughuli.
Lakini wewe kuandika hautaandika.
Mbona niandikie nani? Unajua maandishi inafaa kwa mimi na wewe sasa.
True.
Unaonaje mambo tunaikata ama si tuendelee? Mimi nimechoka. Sawa basi haina shida. Nataka nimeona huku ndio kuzuri, the grass is green at the other side.
Yeah.
We zidi hivyo.
Yeah.
But at the end of the day, sioni kama kuna haja pia kukuja kwa mneti kuambia watu.
Yeah. Unajua watu walikuwa wanajua.
Lakini of course kuna watu wengine
Unajua sasa, unajua ulikuwa tayari mna mashemeji mtandaoni, mlikuwa tayari mshatu include, we are family, we are all family.
wapi? Mtandao ni mashemeji feki sana. Ukiserve mtandao unaumia. Mtandao tunawapatia kitu.
Sisi kama mashemeji bado tunaulizana, mbona Arrow Bwoy asemi chochote, amenyamaza tu. So have you confirmed? Can you confirm that there is no hope?
Sisi ni binadamu, mbona kukose kuwa hope? Tunapatana and then tena huyu ni mtu mimi kwangu ni special sana, unajua.
Okay. Yeah.
Si tu mwanadada tu tumekutana ati ikaisha tu hivyo.
True.
Huyu ni mtu already sasa tuko na family na yeye.
True, true.
So atazidi kuwa, nipende nisipende, lazima atakuwa kwa maisha yangu.
Kweli.
Hakuna siku historia ya Arrow Bwoy itaandikwa bila jina ya Nadia kutokea.
True.
Hakuna siku historia ya Nadia itaandikwa bila jina ya Arrow Bwoy.
True.
So hiyo ni respect kubwa sana kwangu na nitazidi kuimaintain na tutakutana. Tutakutana mara mingi kikazi, unaona, kifamilia.
True.
Yani sasa huyu ni mtu huwezi anza kunawa ati sasa huyu ni adui, hapana. So whatever happened between us, ni vitu zina happen kwa familia mingi sana huku nje.
It's true.
Ni vile sana sana.
Kwanza mwaka huu zimehappen sana sana.
Ni vile watu wengi pia zao ziko public, zetu ziko public kiasi, but ni vitu watu tunapitia na ziki happen si ati inamaanisha ni mwisho wa maisha.
Shetani ashindwe. Yeah. True.
Ni tuendelee, tujaribu kama imekataa, pia tuna find a way pia coexist kama binadamu.
Yeah.
Because before kukuwe na mahusiano kulikuwa na urafiki. So urafiki tu uendelee, na huwezi jua maybe spark tena inaweza rudi, tuwashe moto tena.
Kweli. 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 Washe moto tena isonge mbele.
Yeah.
Ndo matumaini yako eh?
Mi I'm ever positive, sitaki kuwa negative.
True.
Yes.
True.
Kama ili happen at first, mbona isi happen tena?
Si ndio? Napenda hiyo sana.
Yeah, man.
So kuna hope, so unajaribu kadri ya uwezo wako as a man, unajaribu pia kuregesha jamii pamoja, itulie pamoja.
Mi familia yangu lazima ikuwe tu pamoja, but for now sahii watu lazima tujievaluate, tujue tuko makosa iko wapi, ni nini, unajua.
Ulimfanyia nini Nadia bwana? Okay, ulimfanyia nini Nadia ndugu yangu? We ndugu yangu mdogo. We mdogo wangu bwana. Ulimfanyia nini?
Labda akuja aseme, unajua mi sometimes unaweza kaa hivi unafikiri unafanya kitu ya maana kumbe ama
Mama watoto bwana. Wewe ndio ulikosea wewe.
siwezi jua. Siwezi jua. Because pia mimi ni binadamu, mimi si perfect.
Halo bwana.
Naweza kuwa nimekosa.
Mauta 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 ananipa mauta mauta mauta. I hope hakuna site kwa hii story.
Sasa hichi kanatoka wapi? Kwa maisha yangu nilijiambia mimi, unajua mimi Mi niko na weakness ingine mbaya sana.
Kuna wimbo. Okay.
Nikiingia kwa relationship, inakuanga ni hard sana nianze kucheza.
Nje nje.
'Cause nitashikwa tu.
Nakumbuka uliniambia hiyo kitu siku moja.
Mi nitashikwa, so sina side chick. Si side chick.
Okay.
Shida si side chick.
Ai! Vita hakuna.
Hakuna vita.
Unajua mimi husema hivi siku zote. Mimi husema hivi siku zote. Hakuna vita, hakuna side chick. Then mbona watu wanawachana?
No relationship.
Hizo vitu mbili kama haziko. Mimi by the way, mimi naambiaga watu wote. Kama hakuna hizo vitu mbili, vita hakuna, side chick hakuna. Ishini bwana.
Unajua funny enough, vitu petty petty tu ndio zinavunjanga relationship.
Ishini bwana. Kwani vitu petty hazifai kuvunja relationship bwana. Watu waishi bwana.
Watu waishi.
Kama hakuna side chick na hakuna vitu. Kuna kwengine hata side chick yuko na bado watu wametulia.
Unaweza pata hata side chick akiwa ndio anatuliza kabisa. 'Cause trust me, kwa ndoa pia kuna kuanga na watu kuna games mob sana zu happen. Kuna watu wana weaponize kama hiyo inaitwaje, love, wana weaponize.
Yeah. It's true.
Unaona?
It's true.
Mtu anaona, ah, wacha huyu ni kazi ya mtu wangu juu amekosea kitu fulani fulani.
It's true. It's true.
So unapata mtu kama uko kwa situation kama hiyo na uko na side chick, utasurvive.
Ah, una survive, una survive bro.
Unaenda nje unasema wacha ni pressure, unatuliza, unasema mama, ah, nakusumbua, pole pole pole, sikusumbui tena.
Kwanza mwanamume usimkazie. Yeah. Na nakuta sasa mzee sasa asumbui tena. Amewacha kusumbua kabisa. Mama anaanza kupanic sasa.
Yes, na ina happen both sides. Unajua pia mwanaume ukiweaponize nini, unanyima mwenzako what is right for him or her, ataenda nje atapata pale benten amfurahishe, ama gateman pale ama shamba boy apalilie shamba.
True. True. True.
So unaona, So let's communicate in a relationship.
Kweli?
Hii yote inakuja na communication.
True.
Tuongee sana. Najua ukiongea mambo inakuwa tu sawa tu.
Sasa inakupelekaje ile inaitwa nini ile inaitwa co-parenting? Inakupelekaje so far?
Si mbaya, but si kitu nilikuwa nimetarajia kwa maisha yangu.
Yeah, I know.
'Cause mi nimelelewa kwa familia yenye iko full.
Yeah.
Unajua, babangu alikuwa na mama wawili, lakini aliweza kuwa hold wote pamoja.
True.
Hadi sometimes najiuliza ama nimefanya mistake, nafaa niongeze ingekuwa.
Now ndo itulie. Wewe wawili ndo itulie.
Yeah, but yeah, ni mtu nimegrow kwa setting ya family yenye imekuwa pamoja.
Yeah. Yeah.
So mi kwangu, yeah, of course hainifurahishi, but at the end of the day juu ya situation iko lazima tu pia tu abide, tuhakikishe watu wetu wako sawa.
True. True. Kweli.
So mi kitu muhimu pia watu hii wako sawa, hawajakosa,
Kai anakupenda yule. Ile Kai nakuonaga mnapiga piga naye mapicha, yule ni best yako mbaya.
ule ni genge wote wote wote, hata Kian.
Yule ni gang gang. Wote wawili, Kai na Kian.
Hata Kian nikiwa tu na hivi, siku mbili hivi, hata tukiwa tu na hivi kuniachilia hata masaa tu nikiwa tu na hivi kutoka kwa mikono yangu inakuanga ni shida.
Wale ni gang gang wale. Yeah.
So ni watoto nimebond nao tangu day one, yani wanatoka hivi theater, mama yake akitolewa mtoto hivi, mimi ndo namshika hivi, unaona.
Yeah. Yeah.
So ni watoto niko proud na nao na ni watoto sitaweza waachilia, tutazidi nao.
Yeah. It's true. Ah, kabisa.
Na uzuri pia mama yao anawapenda zaidi, so wako kwa wazazi wenye wanawapenda yani, so hata kama itawa affect, tumeweka yani tumeiweka design yenye si rahisi wajue, but of course huyu mwingine ni mjuaji.
True. Yule mkubwa.
Are you coming home, daddy? I'm like, yo, niko kazi, acha nimalize kazi, tajua venye.
Yeah.
Yeah, but with the time wata cope up to, but of course si kitu inanifurahisha.
All right.
Yes.
So what duties are you playing right now as a father? Bado unalipa rent bado?
Yes. Yes, nimekuwa nikilipa rent. Of course shule, kila kitu, yani kitu yote nashughulika na family tu.
Shule, yes. School fees. Yes.
Si ni
School fees, rent, medical. Basi hiyo si ni kila kitu bana. Kwani Nadia anafanya nini?
so
Si Nadia pia kwani yeye anafanya nini katika hela?
no, yeah, of course.
Ama wewe ni wale wanaume wa Afrika unasema mi lazima nishughulikie kila kitu.
Hapana, hapana, unajua pia yeye ana play role ya sasa ako karibu na watu, yeye ndiye anawalea, anaamka, anawapeleka shule.
Yeah. Yeah.
Ana make sure nannies wame set up kila kitu.
Yeah.
So hiyo pia si kazi rahisi vile, unajua.
True. True.
So amehold vitu mingi sana hapo pia, yeah.
True. True.
And of course pia kama food, Anawashughulikia wako hapo yani. Yeah, so pia kazi anafanya si rahisi vile, yeah.
Wow, Arrow Bwoy. Natamani.
Yeah, man.